Wawakilishi.
Mheshimiwa Rais, mama, nataka nikwambie jambo moja tu kwamba wasikusumbue wakina MBIOMBIO. Wakina MBIOMBIO hawana jambo isipokuwa ni wivu tu. Hawakutegemea kwamba wewe utaweza kumaliza kazi iliyoachwa na marehemu na kuongeza zaidi. Waliona utaishia njiani, kumbe hawakujua kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo nakupongeza sana, na miaka 5 ijayo hiyo reli itafika mpaka Kongo. Asante sana.
CCM oye! Sasa kama alivyosema ndugu Jokate hapa, nilikuwa naomba wawakilishi wa mikoa. Wawakilishi wa mikoa naomba wasogee mbele, na kwa namna ya kipekee kwa ajili ya kuokoa muda, unajitambulisha na kusema kile ambacho mnachangia katika harambee ya siku ya leo.
Ndio.
Bado tuna ratiba ndefu na burudani nyingi, tuna chakula tunadaiwa hapa na vingine vingi ambavyo vimebaki, si ndio?
Naam. Ni kweli. MC Garabi, mimi pesa ninazo hapa, naomba nizitangaze tafadhali.
Naam. Karibu.
Haya, Mama Mhina,
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Mimi naitwa Dr. Judith Mhina Spendi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya PMM Group. Niko hapa leo nawakilisha PMM Group ambao tuko kwenye logistics bandari kavu na tuna meli pia.
Mchango wetu
Pia niko hapa kama mwenyekiti wa Mwanamke na Nguvu ya Kijani.
ndio.
Pia mama mlezi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi Tanzania.
Mchango wetu.
Ni kwamba nataka kumwambia kwanza mama ya mchango wangu utakuwa ni milioni 200.
Asante.
Lakini kabla na pia tutatoa mchango wa pili kwa kusaidia kazi yoyote ngumu ambayo mama atataka tuifanye kama mwanamke na nguvu ya kijani na mama mlezi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Asante sana.
Na pia tunamuombea sana mama, mchango wetu ni maombi kwa Mungu
Asante Garabi.
Amina.
ili aweze kupata afya njema na kutuongoza vizuri katika kufanya biashara.
Amina.
Amefungua kiuchumi nchi mpaka sisi tumefanya biashara vizuri.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, tunashukuru. Niko nao wawakilishi wa mikoa, twende nao haraka haraka, karibuni.
Jokate, kwako tafadhali.
pesa hizi hapa. Ndugu Fami, naomba tujali muda tafadhali, kwa sababu ukichukua dakika 3 nakosa pesa kwa sehemu nyingine. Dakika yako moja, pesa ni mali. Pesa kiasi gani?
Sekunde tafadhali.
Kwa niaba ya wakurugenzi na wanahisa wa Afro Oil Group, tunachangia milioni 200.
Wow, asante.
Asante.
Mimi naelekea kwa waheshimiwa mawaziri ambao nao kwa pamoja, mkiwa na nafasi mnipe nafasi nizungumze nao.
Tuje hapa.
Wakati unaelekea Jokate.
Asante.
Mimi naitwa Frederick Asheri Meshak, natokea mkoa wa Songwe, nawakilisha wadau wa Songwe. Tumechangia shilingi milioni 162. Songwe.
Mimi natokea mkoa wa Dodoma, tuko na wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma wanaahidi kutoa shilingi milioni 200.
Asante.
Mimi natoka mkoa wa Arusha ambapo tumempata kiongozi mmoja chapakazi sana, Kinani Kirongozi. Tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa kutuletea mtu mchangamfu. Ametufanya tukajikusanya kwa muda mchache sana, na kama mwenyekiti wetu anavyojua, msimu huu ni msimu wa watalii. Watu wote karibu wengi wetu wa biashara wako mbugani, lakini ameweza kutuchangamsha na tumechanga milioni 455.
Asante sana. Jitambulishe na kile ambacho unachangia tafadhali. Jitambulishe na kile ambacho unachangia.
Haya, kwa majina na Haji Hamadi Kayondo, nimetokea mkoa wa Kagera. Mimi na wenzangu tuko 7, tumechangia shilingi milioni 100.
Asante.
CCM hoye!
Oye.
Mimi kwa majina naitwa Batista Filipatali, nimeongozana na wafanyabiashara wenzangu 14
Kutokea mkoa wa Iringa. Tumeshachanga na kudeposit tayari milioni 230.
Makofi, makofi.
CCM oye!
Next. Oye.
Mimi naitwa Wilfred Tarimo, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro. Tumechanga shilingi milioni 100.
Mheshimiwa Rais, kutoka Njombe tumewakilisha wafanyabiashara tuko 11. Jumla ya michango ni milioni 122,500,000.
Asante sana.
CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais.